Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.
Okay, ni aje mdau wa Bongo Update. I hope unaendelea kupata zile info zote kali ambazo unazipata kupitia mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Natumai ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa Instagram kama jinsi ambavyo mimi nilivyo. Lakini pia natumai wewe ni mtu mzuri ambao unatumia vyanzo vingi vya habari kupata habari, aidha iwe magazeti ama televisheni. Lakini sasa natumai utakuwa umekutana na taarifa ya kuhusiana na varangati ambayo inaendelea kule Kenya. Sasa sijui ni kitu gani kinaendelea, lakini vyanzo vingi vya habari vinasema wananchi wameamua kuandamana kuhusiana na serikali kupandisha kodi baadhi na maeneo mengi ambayo ni mahitaji yao muhimu. Lakini sasa story ambayo imemake headline leo ni kuhusiana na mchekeshaji maarufu nchini humo Kenya, anamzungumzia Eric Omondi, ambapo alionekana katika viwanja vya bunge la Kenya, na ikiwa ikisemekana kwamba Eric alienda pale ikiwa ni kama sehemu ya kutia nguvu waandamaji hivyo waweze kufanya vurugu zaidi. Kwa hiyo Eric ameweza kukamatwa, na taarifa zingine za vyanzo vya habari zinasema kwamba wao kama wananchi wameamua kusimama katika msimamo wao na kuomba serikali iweze kushusha kodi. Lakini sasa ninaye mmoja kati ya watu ambao wanaishi nchini Kenya lakini pia ni Mtanzania, anaweza kutueleza kitu gani ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. Hii ni Bongo Update, usikae mbali na sisi kwa sababu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Masuala mengi ambayo wameweza kupandisha kodi na ushuru ni masuala ambayo watu wa chini ama watu wa kati ama wananchi wa kawaida, the common mwananchi, anakuwa kila siku anatumia, ikiwemo masuala ya mkate, masuala ya vocha hizi ambao ni credit, masuala ya bodaboda, masuala ya mafuta ya kupikia, vitu ambavyo vinatozwa ushuru, kwa sababu hapa tulipo sasa uchumi wa Kenya kidogo haujakaa sawa toka uongozi wa His Excellency William Ruto. Sasa inakuwa kama ni jiwe lingine ama mzigo mwingine, inafikia kwamba kodi ama ushuru unatozwa sana, ambao unaona hiyo hashtag Zakayo ashuke ni kwa sababu tax inataka kuchukuliwa nyingi, na wakati yenyewe nchi yenyewe haijakaa sawa kimaendeleo toka bwana mkubwa William Ruto aingie madarakani. So demonstration ipo kwenye katiba ya Kenya ambao kipengele cha 37, article 37, inaruhusu kabisa watu kudemonstrate peacefully pasi na kuvuka mstari, pasi na kuharibu mazingira ama kuleta harsha, unaona. Na kilichotokea ni kwamba watu walituma mabarua kabisa kwa wakubwa wa mapolisi na wa usalama kuambia kwamba tunaomba kudemonstrate nje bungeni wakiwa watu wanataka kupitisha ama kusoma the second reading, unaona, ambayo ilikuwa so peaceful kabisa. Sasa wao mapolisi kuweza kuattack, kutoa hizo tear gas, hizo maji zile za kutawanyisha watu, hiyo ndo inakuwa ni makosa. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu I think the president anahofia sana watu wa demonstrate kihivi, alafu kuweza kurusha hizo vitu mitandaoni. Nadhani nchi zingine watakuwa wanaona na wataona kabisa Kenya ipo salama, but for instance tupo kabisa katika usalama wa kuweza ku voice out our rights, unaona. Na generation ambao wengi wamekuonekana kama kidedea ni generation Z, ambao generation Z tunaijua ni watu wa 1996 mpaka sasa.
Okay.
Kwa nini namba zimekuwa nyingi ukiona kila pahali? Kwa sababu juzi walifanya Nairobi, baada ya hapo alafu the next day tukafanya Mombasa. Mimi hata nikawa ni na lead kabisa hiyo protest, lakini baadaye jana pia ikafanya tena Nairobi kwa sababu the hearing ilikuwa jana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.